Sasa nisikilize, Simba na Yanga zina bahati kupata makocha zuri. Hata kija Zidane alikujaga mtu ambaye watu walisema ni msaidizi, alishai kufanya kazi na Zidane. Kweli si kweli? Alidumu. Nakuuliza wewe, alidumu? Simba na Yanga hata apate kocha kutoka timu ya taifa ya Brazil hatadumu. Alikuja Maximo hapo, alitokea taifa la Brazil, alidumu kuja kuifundisha naniliu timu ya taifa. Sisi Simba na Yanga tuna kutu. Sawa, tuna unafiki. Tukiondoa unafiki, tukiweka uzalendo, tukiweka soka, viongozi wetu wakaungana lao likawa moja, tunafika mbali. Tunapendana usoni na mdomoni, lakini tuna kutu zimejaa hapa ndani ya nafsi, tuna unafiki. Blaza, Al Ahly, Mamelodi, Esperance ya Tunisia, Berkane, timu kubwa zote ambazo ziko Afrika ambazo ziko top 4 mpaka top 5 zikisikia zinacheza na Simba na Yanga wanatetemeka. Ila shida sisi wa Tanzania tujiamini, tunachukiana wenyewe kwa wenyewe. Angalia Simba na Zamalek. Zamalek alikuwa anakufa ile. Sawa? Na amini Simba na nani na Wydad. Acha na Zamalek. Zamalek si alivuliwa ubingwa na Simba. Simba na Wydad. Unakumbuka ile mpaka wakageuza uwanja sehemu ya dua. Mfalme wa Morocco aliwaambia Berkane, FAR Rabat, FUS Rabat, Wydad, Raja Casablanca, timu zote za Morocco unganeni kwa ajili ya kuiua nani? Simba kutoka Tanzania, na waliweza. Leo hii huwezi kumwambia mshabiki wa Yanga au Simba ikiwa anacheza hapa kimataifa, uambie watu wa Yanga waungane kwa ajili ya kuimaliza Simba. Ni vigumu. Haiwezekani kama maji panda mlima. Ni vigumu kama mlima kuhama. Watakubali mdomoni na usoni, lakini watatimiza kiunafiki kwa vitendo kuonesha kwamba sisi tumekubali usoni, lakini kiukweli tunataka Simba afe, na Simba kweli anakufa. Na Yanga akija kucheza hapa, Simba hivyo hivyo nao wanampokea mgeni na wanataka Yanga afe. Sasa wenzetu hawana hilo. Wenzetu wana ugomvi wa ndani, sio wa nje. Ndani Simba na Yanga chukianeni, lakini mkienda kimataifa wote leo linakuwa hili moja. Sisi hatuwezi. Sio wewe brothers. Ndio maana Simba na Yanga wanaishia robo finali, robo finali. Lakini angalia robo finali wacheza Yanga zote, hata na huyu Mwarabu hapa MC Alger, Yanga alimiliki mpira. Kwa nini kakosa ushindi? Angalia Simba na Al Ahly robo finali. Kwa nini Simba hajaenda? Angalia Simba na Wydad robo finali. Kwa nini Simba hajaenda? Na Simba ile mechi alikuwa anaenda. Alifeli kwa penalti, lakini alikuwa anaenda na Mwarabu alikuwa anaomba mechi ishe iwe penalti. Kwa hiyo robo finali zote zilizocheza Simba na wote waliomfunga Simba wamefika finali na wamechukua kombe, na wengi wamefika finali. Angalia Simba na timu ya South Africa robo finali ya ligi ya mabingwa mpaka shirikisho, mpaka moto ukaka uwanjani na Orlando Pirates. Fuatizia Simba na Kaizer Chiefs robo finali zote zile, Simba kule alipigwa 4, hapa Simba alishinda 3, wale wa South walikuwa wanaomba mpira uishi. Kwa hiyo Simba Yanga kiukweli wana uwezo wa kuleta kombe la Afrika Tanzania, lakini moja tu, tuondoe unafiki viongozi wetu, tuungane, tuache maneno tufanye kazi. Tuache maneno tufanye kazi. Mpira sasa hivi soka letu la Tanzania tumepaa kimataifa. Simba sasa hivi wako juu kwenye renki, Yanga wako juu, timu yetu ya taifa iko juu kwenye renki. Sasa hivi East Africa Simba namba 1 na Yanga namba 2, tukubali tukatae. Sawa, mimi sizungumzii Simba wala Yanga, nazungumzia uwezo wa Simba na Yanga kwa sababu mimi ni Mtanzania. Timu zetu zinatupa heshima kubwa. Leo huko Waarabu wakisikia kwamba tunacheza na timu ya Tanzania Simba au Yanga, wao wenyewe kwanza wanatemeka, wanabeba mpaka vyakula vyao. Blaza, hivi kuna mtu anasafiri na chakula chake anatoka nacho Uarabuni anakuja nacho Tanzania. Lengo na madhumuni nini? Aamini, hajiamini. Kwa hiyo yeye kama amekuwa ni mtu wa fitina huko kwao, anakuwekea vitu kwenye chakula kadhalika, anahisi kwamba hao nao situfanyie hivi. Kumbe sisi tunawapokea. Shida yetu sisi tunawapokea vizuri, tunawapa hoteli nzuri, wanalala pazuri. Sisi tunaamini kwamba tunacheza dakika 90 football, lakini wao wana fitina nje mpaka ndani ya uwanja. Kwa hiyo sisi Simba na Yanga tukijua kukabiliana na fitina na tukiacha unafiki sisi wenyewe kwa wenyewe, tunafika mbali. Angalia maneno hata baadhi ya washabiki kindakindaki wa Simba na Yanga wanachoangalia, hata wakipoteza kwa mechi za kimataifa, angalia na kati za kimataifa zinatupandisha, hata wakipoteza mechi za ligi, lakini wao wanachoangalia mechi hii moja ya dabi. Simba hata akifunga robo finali ya ligi ya mabingwa, Yanga akifunga robo finali, anaiangalia mechi yake na mtani wake anafanya nini. Kwa hiyo hiyo mechi Simba na Yanga kwa kifupi, ndio maana mwanzo nilisema zinaharibu soka letu la Tanzania. Inabidi Simba na Yanga waondoe unafiki, waungane, wacheze soka, tutafika mbali kwa sababu tushaanza kuogopea kimataifa. Kama leo tunafika robo finali na tunaocheza nao ni watu ambao wanashika mpaka nafasi moja. Al Ahly toka anakuja Simba hapa, anakuja Tanzania kwa Simba, Alimpigaga tano toka PNK. Simba ilivyobadilika hajawahi kupata matokeo taifa. Hajawahi kupata matokeo kwa Simba taifa. Super Cup kasuluhu hapa, kapita kikanuni. Kasuluhu kule, kasuluhu hapa. Na kachezewa soka mpaka kachezewa nusu uwanja taifa. Fuatizia kwenye klipu Simba na Al Ahly Super Cup taifa. Kachezewa nusu uwanja, narudia. Kachezewa nusu uwanja na ukubwa wake namba moja Afrika. Haya, Mamelodi na Yanga ulitazama ile. Yanga ile mechi alikuwa anashinda. Ni unafiki. Angalia Simba tena robo finali ile juzi, kadi nyekundu finali ya Kafu, kadi nyekundu aliopewa nani? Kagoma. Tayari ana njano, refa unatumia kumuonya. Na ile sio faulo kivile, unatumia hekima. Mechi kubwa kama ile unamwambia bwana, ukirudia kumbuka una njano, nitakulima nyekundu. Aliharibu mchezo mapema tu. Sasa alizofisha Simba bila ile kadi nyekundu, na mechi ingepigwa taifa, kwa sababu Simba ule uwanja anatumia vizuri. Simba kombe angekuwa anachukua. Na Yanga ile finali ile kama unakumbuka ya Kafu na USM Alger, Yanga naye alikuwa anachukua. Ndio maana nakwambia mimi siongei Simba, siongei Yanga, naongea kizalendo. Umeelewa vizuri ndugu mtangazaji? Kwa hiyo Simba na Yanga tukiondoa unafiki, tukaelewana, tukatulia kimataifa, tuna uwezo wa kuleta makombe makubwa hapa ndani ya nchi yetu na tukaheshimisha nchi ya Tanzania. Asanteni.